Kwa ovyo sana, hatukuwa kwenye kiwango chetu. Nafikiri kwa sababu mabadiliko ya benchi la ufundi na nini kidogo, kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea sana kwenye mechi.
Unadhani kadi nyekundu ya Banka ni sababu ya kufungwa magoli matatu?
Imetuathiri. Ingawaje nafikiri ni kwa sababu mwalimu mgeni, kwa sababu angalia wachezaji ambao wamecheza, kwa mfano viungo tuliokuwa nao ndani ya timu, tuna Makame, tuna Banka, tuna Balama, tuna Niyonzima. Kwa asili hawa wote sio wakabaji wa uhakika. Kwa hiyo utaona hata namna kikosi kilivyokuwa hakikuwa vizuri sana. Utaona kwenye mechi kama hii huwezi kuona wachezaji wote hao wa aina moja wanne, mtu kama Kaseke ukamwacha nje, kwa sababu Kaseke ni mchezaji ambaye anaweza akawa anakusaidia wakati wote. Utamwona timu ikishambulia unamwona Kaseke anashambulia, timu ikiwa inashambuliwa unamwona Kaseke anakaba. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichotuumiza leo ni kuwa na viungo wanne wa aina moja. Huyo Niyonzima, Balama Mapinduzi, Makame pamoja na Banka, Mohamed Banka. Kwa hawa wote kwa asili sio wakabaji wa uhakika. Kwa hiyo nafikiri mwalimu mgeni na anaendelea kuzoea, na nimeshangazwa sana hata walimu ambao tulikuwa nao ambao wako nyuma, ambao walitakiwa kumshauri mwalimu kuhusu kikosi tulichokuwa nacho. Kwa kweli imenishangaza sana. Sikutarajia kama master pamoja na watu wengine wanaweza kumshauri mwalimu kuanzisha timu kama jinsi ilivyokuwa.
Hapo hapo nadhani ilikuwa ni wakati sahihi wa kumpumzisha Mkwasa na kumkaribisha kocha mpya.
Yeah, Mkwasa alikuwa ni mwalimu ambaye anakaimu na utaona Yanga kuna majukumu mengi sana. Mkwasa kupumzika sio kwamba anaondoka Yanga, tuna timu za vijana na utaona utamaduni wetu tangu zamani ilikuwa ni wale vijana wanatoka chini wanaenda juu, lakini kwa miaka karibuni vijana wetu wamekuwa walaini mno kwa sababu hatuna msimamizi wa uhakika. Mimi naamini viongozi wa klabu wana malengo mazuri na Mkwasa. Mkwasa sio mtu anayetakiwa kuondoka Yanga hata kidogo. Hata kidogo. Mkwasa anatakiwa sasa apewe jukumu la kuhakikisha wale vijana wadogo under 17 kuanzia huko chini atengeneze zile timu za vijana, kwa sababu Mkwasa anajua sana mpira. Akitengeneza wale vijana, sasa turudi kwenye utamaduni wetu Yanga kuchukua watoto kutoka chini kwenda juu. Kwa siku za karibuni unaona Yanga kwa anatumia hela nyingi kununua wachezaji wengi mno, wengine ni professional lakini unaona hawawezi hata kuamua matokeo. Ni wachezaji wa kawaida kama tu ambao tuko nao hapa, lakini Mkwasa kama atapewa zile timu za vijana ana uwezo wa kuisaidia klabu ya Yanga tukaanza sasa kupata wachezaji imara na wa uhakika kutoka chini.
Mtaani mada itakuwa imebadilika baada ya Simba kukosa kombe la Mapinduzi, kufungwa na Mtibwa Sugar, na leo mmefungwa na Kagera Sugar mabao matatu. Una lipi la kusema?
Sasa unajua kufananisha Simba na Yanga ni sawa na kufananisha mia na buku. Ni vitu viwili tofauti. Simba tumemfunga mara nyingi, sisi tumechukua ubingwa mara nyingi kwenye nchi, sisi tumecheza Champions League mara nyingi. Kwa hiyo sisi kwetu Simba ni timu ya kawaida tu, wala sio watu ambao tunajifananisha nao kwa lolote. Lakini katika mpira kuna matokeo matatu. Sisi tunaondoka tukiwa tunajua, unajua Simba wanaponzwa na midomo, na nafikiri kwa sababu watu wa Simba wengi wametokea kwenye hii miziki ya mwambao, ni waimba taarabu. Kwa hiyo utaona ndio maana wanasema maneno mengi kabla ya mechi. Sisi tumekuja hapa kucheza na Kagera tukiwa tunajua kwamba timu yetu ni nzuri na tumekuja kushinda, lakini huku tukiwa tunaamini kwamba mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo sisi leo huwezi kuona tunatukana mtu, wala huwezi kuona tajiri anasema sijui naondoka ama nafanya nini, tajiri anasusa susa. Maana tajiri sasa hivi wa Simba sasa hivi anawajibu mpaka wakina Juma Lokole Instagram. Sisi hatuko hivyo. Sisi Yanga tuna namna yetu, tukifungwa tunajitafakari ni wapi tumekosea, tunajipanga, tunarudi mchezoni. Wala huoni leo kuna mtu tunamsema wala tunamuandama. Hii ni sehemu ya matokeo. Tumefungwa, tumezidiwa mbinu na Kagera, tutajipanga kwa ajili ya mchezo mwingine. Asante.